What probably you preach, beyond that you can respect that lady that gave birth to your wife. You can respect that man that sired your wife and say, nimekuja, niko chini ya miguu yako, ujilete chini pale, useme, let me do what I must do. Na hiyo ni heshima kubwa umeleta kwa hii familia. La pili, niseme Pastor Ezekiel, thank you very much. Umetukuta, mimi singejua hii nchi. Nimeangalia parameters zote, ningejuaje hapa? Lakini leo sasa nimefika hapa kwa sababu ya urafiki na undugu wa Pastor Ezekiel na mimi. Leo tuko hapa kusherehekea hii siku yao ya Ngasia. Na I want to thank you for your friendship and for your prayers. Na thank you also for the people of Kilifi. Kilifi, unajua, is high on the map now kwa sababu Pastor Ezekiel is our constituent. There is a whole new economy, a whole new economy that has been built around the church, New Life. And there are many people pale Kilifi wanalala, wanakula, wanasomesha watoto wao because Pastor Ezekiel is in Kilifi. And nyinyi watu wa Rusinga tunasema asante sana kwa kutupatia huyu kijana na anaishi na sisi. No, mnakaa mnasema huyu Pastor Ezekiel angekaa hapa Rusinga ingebeba. Hapana, sio nyota yenu, ni nyota yetu sisi watu wa Kilifi. Ni nyota yetu sisi watu wa Kilifi kwamba tuko pale, tuko because Pastor Ezekiel. And we want to continue to pray for you, to pray for you, that God continues to uplift you, uplift your ministry, and uplift the way you carry yourself, because through you, people have known God. Through you, people have seen their lives get transformed. Through your work, there are many people who would have been dead because of diseases, because of poverty, because of many things. Today, they praise the name of the Lord kwa sababu you have stood by them. Na unajua, Pastor Mwiru, every time I sit with Pastor Ezekiel, tukiongea lazima akutaje mahali. Tukiongea hivi atasema, unajua askofu. Sasa unajua maaskofu ni wengi sana, lakini nikisikia akisema askofu najua ni nani katika wale maaskofu ambao wametaja. So thank you for having been a blessing to Pastor Ezekiel. He actually, through the stories I know, you and your wife have been a blessing to Pastor Ezekiel, and he continues the ministry of God. Nataka niongeze maneno moja. I want to pick where Dunstan left. Just one thing. Sasa hii maneno ilipozunguka izunguka hivyo ya huyo Pastor Ezekiel ikaenda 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 mpaka kanisa ikapokonywa leseni na mambo mengi. One day, na hii ni kitu huyu pastor sijamwambia. Nataka nimwambie. One day a young girl came to me. A young girl came to me. Akasema, unajua mimi kila wakati nasumbuka kitu. Nikamuuliza nini? Akasema, kwa nini serikali ilitesa yule pastor? Na sijaambia Pastor Ezekiel hii maneno. Kwa nini serikali inahangaisha yule pastor? Yule pastor, ile amani alikuwa nayo zamani, naona kwamba imetoka kwa sababu hana license, hana karatasi, imechukuliwa yote na serikali, it has been cancelled everything. Ana operate tu, lakini sioni amani kwake kama vile alivyokuwa. Nikamwambia, so what do you want me to do? Akasema, go and visit him. And that is what precipitated my first visit. Huyo msichana aliniambia tu, go and visit. So siku moja asubuhi nikaambia pastor, I want to come and visit you. Na akasema, sisi ndio tulitesa huyu mzee, si mnajua. Maana mimi ni serikali. Mimi ni serikali. Mimi ni deputy majority leader pale bunge. So I went and visited pastor. I didn't tell him where I had gone to visit him. We had breakfast. Mama Sarah akatuandalia breakfast. We had breakfast. Tukakaa pale. Baadaye akanieleza the kind of things he went through. Nikamwambia tu neno moja. And I think this is what I said. Pastor, I'll help you. That's what I said. Pastor, I'll help you. So nilitoka pale, mimi nikapigia simu rais. Nikamwambia rais, we need to do something for Pastor Ezekiel. President akasema, who? Pastor who? Ezekiel, huyo? Hapana. Hawezi. I don't want to discuss. Nikawachana na hapo. Siku nyingine president akakuja tena Mombasa.
I don't know why this thing kept on pushing. Every time I see him namwambia we need to solve hii maneno ya Pastor Ezekiel. Mombasa pale State House akasema hapana Owen, I don't want to hear hiyo maneno ya Pastor Ezekiel. I have information, I have records, I have everything. That's not a good man. So another time tena he came to my place. Rais akuja hapo kwangu. Nikamwambia hata kama wewe ni rafiki yangu na kama wewe yote, but I want you, kama ni rafiki yangu, you help me with one thing. Akauliza nini? Akasema ile maneno ya Pastor Ezekiel. Akasema wewe sasa hii maneno yako sitaki kusikia, usitaje tena hii maneno. Tumefunga hapa, sitaki kusikia. Si nikafunga, si rais ameniamuru nifanye nini? Nifunge, sikuongea tena na nikafunga mdomo wangu. So one day nilikuwa napanda ndege pale JKIA. Naenda zangu Kilifi. Nikaona simu inaingia. Kama yule unatembea unaenda kuingia ndege. Nikaona simu inaingia. Nikaangalia President Ruto ananipigia simu. Unajua ukipigia simu na president unasimama attention mwanzo. Naacha kila kitu. Mimi nikatoka kwa line nikasimama kando. Nikamuuliza, yes, Your Excellency, ni nini? Akaniambia, hii maneno ulikuwa unaniambia nikakukataza, hii kitu iko kwa roho yangu kila siku nikiamka hivi, kila siku naisikia hiyo sauti yako. Hiyo sauti yako ya Pastor Ezekiel nafanya nini? Naisikia. Sasa I don't know, lakini fanya hivi. Nataka kukutana na huyu mtu. Unataka kukutana na huyu mtu? Kwani nini li happen tena? Akasema hapana. Hii maneno it has been coming into my mind every time, all the time. I also want to hear, I want to meet this man. So nikakuja kwa pastor, nikamwambia sasa tuko na safari ya kwenda wapi? Ya kwenda kuona rais. I think pastor didn't believe, but because he is a man of God, he believes in true God. Hata milango ya gereza ya Silas na nini ilifanya nini? Ilifunguka. So nikaambia pastor, pastor akakuja Nairobi, tukaenda State House. It was early in the morning. Tulikaa hapo tukakaa, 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 tukangoja, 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 tukangoja mpaka jioni almost 5. Tukapata habari kwamba wakati huo kulikuwa na 3 presidents who were around. So ikakuwa difficult to fix us in the program. President akaacha mkutano huko. He walked himself peke yake, akakuja mpaka pale tulikuwa tumewekwa akakona. Akakuja akasema, Pastor, if you can at least nisamehe tu, lakini kesho asubuhi nitakuona. Early morning before 6 nitakuona. Lakini unisamehe niende nimalize hii maneno. Pastor akasema, Your Excellency, it is okay. So president akaenda zake. So tukatoka, we were disappointed, but we left the gates of State House na tukarudi nyumbani. Early in the morning kama 6 tukashikana tena. Mimi niko mbele na gari yangu na pastor ako nyuma. Tukifika State House pale tukafunguliwa tukaingia. Kama kila mtu hayuko, it was around 6 hapo. President akakuja tu akitembea tu peke yake, akakuja hapo akasema, hey, lete huyu pastor huko ndani. Tukaingia huko executive office of the president huko ndani. Tukakaa mimi na pastor. President akatuletea chai, tukakunywa chai. Na mazungumzo ikaanza. Na I think president hata hakuwa na maneno mengi. Akasema, I have prayed over this matter, I have looked at it from all angles, I have done everything. You are an innocent man. You are an innocent man. And akaongeza akasema, ni mimi nilikukosea na watu wangu walikukosea. On behalf of everyone, I ask for your forgiveness. That's what the president, I think that thing really touched pastor. Niliona kama machozi na inamtoka. This is the president anakuomba msamaha. Akasema, unisamehe mimi na watu wangu hawa wote. Go and preach the gospel. Tulipomaliza hiyo maneno, akanipatia mimi instructions. Akasema, Owen, go out there. Make sure the church has been registered and the school has been registered, na kitu chochote huyu pastor akitaka umfanyie.
Na mimi nilitoka hapo, ile kitu akina Dastan walisukuma kwa miaka mingi, through court, through Supreme Court, through everything. Mimi nilienda kwa Attorney General, nikasema hebu nipatie ile certificate ya Pastor ya New Life, nikapewa, nikamletea. Ile shule ilikuwa haikui registered, nikapigia huyo jamaa wa KMDC, Kenya Curriculum Development, tupatie certificate ya shule, tukapata certificate ya shule, tukamletea. As I speak here today, everything that
Sana nikapigiwa simu. Nikaambiwa pale kwa Mheshimiwa Nzambia kuna watu wameingizwa wengi sana. Na mtu tu akisema one time iko jeshi iko hapo, unashikwa, unaingizwa kwa msitu, unapigwa teke sehemu yako ya siri. Tukapeleka mtu mmoja hata amepelekwa Sultan hospitali. Niko na hiyo ushahidi. Hiyo ni kudhulumu binadamu kwa haki yake, na tena ni extrajudicial. Sababu kama umekosea, kama one time ni criminal offense, wewe pelekwa kotini. Mimi na kina Omari tutakuja kutetea. Mimi na Omari tumefanya makesi mengi sana pamoja ya human rights na hiyo timu yake. Kwa hivyo hiyo ikakuwa hapo, hapa Emali ikakuwa vita nyingi wote. Nikaambiwa wenye wote wanafika wanafukuzwa. Na hiko mtu pahali hiyo usiku alikuwa anapeana pesa. Nilifurahi sana Kansela Kana alituma watu hapo, hiyo pesa wakanyang'anywa, hiyo kageti ikavunjwa, ikakuliwa na wananchi. Na ikasemekana saa ingine ni furaha kubwa sana kuimbia mwizi. Sasa nikapigia mbunge wa Makueni, Susan, nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko Nairobi. Na nikajaribu Nzambia, mbunge wa Kilome, uko wapi nyinyi amkeni? Mimi na Susan tutaenda wote. Wewe Nzambia na Mutula tafadhali mshughulike pande hiyo ingine. Nikaenda wote. Nilikuwa na hasira nyingi sana. Nikangoja huyo rais wako. Alipofika nikazuiwa kidogo kuingia pale kwa unafanya hilo mjengo, na kuna wakati kwa nimesimamisha hiyo mjengo hata bunge nikalete swali. Ilikuwa imejengwa vibaya. Ilibidi ianzishwe tena upya, maana ile nyumba ingekuwa imejengwa hapo ingeanguka. Sasa tukakuwa pale. Nikauliza maswali ndio nione hii uongo yake vile inawekangwa hiyo sinema. Ujue madirector wawili wa sinema walikuwa Director Mutuse na Director Mutua, na actor ni rais mwenyewe. Ona ile sinema iko hapa. Hakuna tikatika, hakuna barabara inatengenezwa. Ukirudi Nairobi umwambie tafadhali, alipoondoka contractor aliondoka. Na hiyo sio mara ya kwanza. Nikija hapa Mheshimiwa Kalonzo, kabla sijafika tu Emali, kuna ajali mbaya sana imefanyika pale. Pick up na Prado, na ni watu wetu hapa Makueni, kwisha wote. Ikakuwa mlolongo kubwa ya magari pande hii, pande ile ingine, polisi wakafika, watu wamekufa. Hii barabara ilikuwa imepeanwa kwa American government wakati wa Uhuru Kenyatta. Dual carriage. Ona sasa. Na wewe unaenda Mombasa na gari karibu kila wakati, saa ile uendi na ndege. Hiyo ndio ajira ya Pastor Ezekiel na Wakenya wengi. Tafadhali pale barabara iwekwe dual carriage. Americans wako tayari, mbona mnangoja? Mna tena mnarudi China na Amerika wako tayari. Nikauliza mambo ya Thwake Dam. Unajua Rais Ruto alipochukua kulikuwa bilioni 5 ya Thwake Dam ikatolewa. Nikapiga kelele, imesimama kwa miaka 3. Ikasemekana kwanza tusafishe mto Nairobi. Alikuwa akisema pale juzi anaringa mto iko sawa. Nikamwambia hapana, mto si sawa. Kwa hivyo pia ukimuona umwambie ile mto bado ni chafu sana. Pale pia wale wa contractor ile siku ya mto. Unajua hana habari hiyo, bado hakuna. Sasa Thwake Dam imekwama, kuna mahali kuna oil spillage hapa, namalizia. Oil spillage hapa watu wamekufa. Jaribu jana nikajaribu kumueleza, nikaona hata ielewi hiyo maneno. Akaniuliza ni mawaziri gani mmepeleka kotini? Tumepeleka Duale na tumepeleka wa environment. Akasema atatuma Duale, nikamwambia maliza kesi haraka, Kenyans half. Hata mshahara ya 48,000 ni adimu sana hapa Makueni. Kufika kwa wananchi Unajua alisema nini? Nichukue fursa hii nimwalike gavana wetu Wavinya ndio aweze kuhutubia, na niseme asante sana gavana Wavinya, kazi inaendelea vizuri Machakos saa hii. Unajua mimi nafuata kazi inaendelea, watu wamepangwa vizuri pale. Sinema leo imesimama. Asante sana.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kwa Bishop na mama Pastor Ezekiel, and I call her my little sister. Nimewajua for a few years. Nakumbuka tukidiscuss na His Excellency, Our Excellency, the incoming President of the Republic of Kenya, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, in the mighty name of Jesus. Pastor Ezekiel na mama nimewajua. Nakumbuka more than 4 years ago tukiongea maneno ya dowry. Kuja aliniambia, "Mami, nitakwa nesa, nitakangwa nesa, nitamunengie nyota. Mwetu witu ti nyota. Na tia walo kwata kibeti kisio no kwata kindu chao. Kisio." Pastor Ezekiel ni wakwatie kindu kisio, na kindu kisio ni mama. And I want to thank you, my sister. Every time I speak to Pastor Ezekiel, he tells me how you're just a wonderful wife. Your husband loves you and believes in you. And we thank God for that. Sio wanaume wengi wanasifu bibi zao, si mnajua hivyo tu. Sasa ukiongea na wengine akwambia huyu ananisumbua, huyu kelele, huyu nini, but Pastor Ezekiel loves his wife na anasema bibi yake anampatia amani. Na asante mama kwa hiyo nundu iye tasia hiyo mwana muuka na ataende mwaitwe. Mwana witu ti museo. Titunge Ngai mubea. Nipende kumwambia alikuwa ametoka atarudi kidogo, but if you are of God, kama wewe ni wa Mungu, lazima upitie mambo mingi. Na kwanza unajua kuna zile ngazi katika maisha. Yeye alifika ngazi ingine, na hapo vile unainuka ndio shetani na yeye anafanya nini? Anainuka, anajaribu kukuleta wapi? Chini. But you know what? The devil has never won anywhere. Shetani hajawahi kushinda hata siku moja. Mimi niliona vile ilifanyika nikasikitika sana. And you know, the wife is very humble, very soft wife, yeye ana mambo mingi, lakini fitina ya watu, naambia Pastor Ezekiel, mimi nimeona mengi kwa hii dunia, lakini hata haya yake yalikuwa mengi, but God stood. Na yule anapigana na Mungu, God is no respecter of man. God does not respect any man. You play with God, he has your life in his hands. He can do whatever he wants with you. So I want to thank the lawyers. Thank you very much. Thank you for standing with Pastor Ezekiel. Tuliambiwa kuna watu hawezi kucheza nao kwa hii dunia. Daktari wako na lawyer wako. Those are two people that you should stay with in very well in life. I want to thank you so much for standing with our brother. Na sisi tunamuombea. Mimi nimeenda kwake, nimeona. Let me tell most people, watu wengi hata kanisa, they rely on sadaka. You cannot rely on sadaka as a church. Any little you get, you must invest back. Tuliona shida wakati wa corona. Corona, muliona kanisa.